Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yes, tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Tunaweza kwenda kuona hisia za mashabiki vile ambavyo wamejitokeza mpaka sasa, mchezo ambao unachezwa leo Machi 8, 2023. Mambo vipi mzee wa mashairi?
Fresh kabisa yani.
Leo mnatoka leo?
Leo kutoboa lazima. Bamako wameankanyaga haltumu anchi salama. Pira pasi zigizaga cha moto watakiona. Wakija kustukaga Mayele kasha tetema. Leo hapa full shangwe Bamako leo hantoboi. Pasi kama milioni Bamako antaumia. Kule Azizi Stefani Mayele katangulia. Bamako hoi taabani wapo chini wameloa, wamenyeshewa na mvua, anaanzaje kutoboa?
Sio dakika 90 ya mashairi yakaya vilio tena.
Hawezi kuwa. Tupo uwanja nyumbani, tuna confidence, tuna hali ya juu kabisa ya kushinda. Tunao uwezo huo. We have a good players, we have a good team. Yeah, timu imejipanga vizuri, benchi la ufundi lote, viongozi, mashabiki tuliojitokeza, ushindi leo kwa Mkapa ni lazima.
Yanga leo ni siku ya full shangwe, lakini pia siku ambayo amededicate kwa wanawake, siku ambayo amededicate kwa akina mama. Mpaka sasa hivi hamasa ambayo amefanya wiki nzima, kwa wewe kama shabiki wa Yanga unaonaje? Kweli mwitikio kuja watu uwanjani kuisupport timu unauona?
Nauona mashabiki kama unavyoona wamejitokeza. Wengine hawakutaka masiara, moja kwa moja wamezama uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini mwitikio wa mashabiki ndio utatupa nguvu sisi ya kwenda kumfunga Real Bamako leo mnamo majira jioni saa 1 kamili Benjamin Mkapa.
Kwa nini wananchi mmekuwa mkijiamini sana kwamba leo mnaenda kumfunga Bamako, ikiwa Bamako huyo huyo ambaye nimegana naye pointi moja pale kwao?
We have a good team. Kama wao walikuwa nyumbani na tumeweza kulazimisha sare na wao ndo wamelazimisha sare, kwamba sisi tulitegemea tutapata pointi 3 lakini tukapata pointi 1, wao ndo walikuwa wanatafuta goli la kusawazisha. Na confidence nyingi ilikuwa kwa wao. Sasa wanakuja kwetu sisi Benjamin Mkapa. Sisi ndo tunakuwa na confidence ya hali ya juu ya kupata matokeo ili tuweke katika alama nzuri ya kusonga mbeleni.
Ungependa leo kuona performance ya mchezaji gani ambaye unamkubali kwenye kikosi cha Yanga?
Mudathir Yahya Bas ya na nilipenda sana Abubakar Salim Shaboy lakini ndo amepatwa na matatizo, lakini nataka nione yani Kibangala, Djigui Diarra, kiufupi all team. Yeah.
Mwalimu, tumeona mechi na TP Mazembe, kikosi ambacho kimecheza ndio ambacho alienda nacho pia kwenye mechi ya Real Bamako, alikopi na kupesti. Ungependa kutegemea au kuona kikosi kile kile leo kinaanza tena, au kwamba kuna marekebisho yafanyike kutokana na mchezo uliopita kwa ulivyoona, labda kama kuna mapungufu?
Technical bench, hiyo ni mwalimu ndo kazi yake, yeye ndo anaona mchezo huu kutokana na huu na nilivyowaona Bamako anacheza hivi, inabidi nisimpangie mchezaji huyu, nimpangie huyu aanze, alafu baadaye nikimtoa sababu akiingia huyu ataniletea matokeo chanya. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwalimu Profesa Elnabi, yeye ndo atajua atafanya nini kwenye kupanga kikosi. Sisi kazi yetu kushangilia, sisi kazi yetu kutia hamasa, timu yetu ifanye vizuri uwanjani.
Simba na Yanga wameahidiwa zile milioni 5 5 za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yanga mpaka sasa ndiye ambaye anaongoza kuchukua hizo pesa kwa idadi ya mabao ambayo anayo kwenye michezo ya kimataifa. Leo pia mashabiki mnategemea kwenda kupata ushindi, kuna hizo pesa ambazo mtaenda kupata. Una zawadi gani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzisupport timu yetu?
Kwanza nimpongeze Mama Vidiku upiga mwingi, Mama Samia Hassani, wanaopinga si wengi, hao hawakosekani. Unafanya mambo mengi wajitia hawaoni. Hongera Mama Samia, kazi yako twaiona. Kwanza nimpongeze mama, na sisi ndio tunaongoza mpaka sasa hivi, tumechukua milioni 20. Milioni 20 tumechukua, Simba amechukua milioni 10. Leo kuna milioni 25 zinaondoka hapa Benjamin Mkapa. Yeah. Kwa mama asiandae milioni 25 mapema. I mean goli 5. Yeah.
Ukipata nafasi ya kuongea na Faisal Salum angalau kwa maneno machache, mchezaji ambaye alikuwa kipenzi chenu wana Yanga, utamwambia nini?
Kwa mimi mchezaji ni machaguo yake. It is him choice, ni machaguo yake yeye, atake arudi ama asirudi.
Lakini sisi kama klabu ya Yanga tunamhitaji, mimi kama shabiki wake namhitaji arejee kikosini. Lakini kama yeye ameona matakwa yake, hataki kuchezea Yanga, afuate taratibu na kanuni, avunje, akatafute soka sehemu nyingine.
Sasa kiwango cha Clement Mzize, kinda ambaye anakuja vizuri, tumeona kwenye michezo ya Azam Sports Federation Cup amekuwa akifanya vizuri mpaka sasa, ana jumla ya magoli mengi, tunaweza kusema ndo ambaye anaongoza kwenye idadi ya magoli. Ungependa kuona pia mwalimu akimtumia kwenye michezo hii?
Ya, ningependa aingie sabu baadaye. Clement Mzize, Clementinho ni striker ambaye anaichipukia, ana uwezo wa kufinya, ana uwezo wa kumiliki mali na akapata goli. Kwa hiyo natamani awepo.
Na zawadi za akina mama Yanga ametoa siku ya leo, ikiwa moja hapo ni zile tiketi za bure. Unaambiaje ambao mpaka sasa hivi wako nyumbani na wana uwezo wa kufika pa Benjamin Mkapa? Hebu waelezee situation vile ambavyo ilivyo mpaka sasa hivi hapa.
Uwanja wa wanawake wanamiminika. Nashangaa wewe mwanamama, mwanadada unakaa nyumbani unasubiri nini? Njoo uchukue tiketi ya bure, uingie Benjamin Mkapa, unasubiri nini?
Tuache na shairi kidogo hapa kuhusiana na mchezo wa leo.
Bamako hatumuachi, tutampigia boli. One pass one touch, wataiona shughuli. Lengo letu wananchi, twende robo fainali. Leo hapa hanchomoki, Bamako tunamwambia.
Kwa faida ya mtazamaji, kwa majina.
Fumau mshairi ama Fumarson bin Mjeji.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.